Hiyo ndo ilimtokea huyo.
Kuja na
Aliitwa akaperform hakuambiwa pesa. Sasa venye hakuambiwa pesa, alienda akaimba ile kikawaida. Lakini angeambiwa pesa, angeenda kuimba ile kima kufurahisha umati. Lakini hiyo time aliimba, yani kila mtu akasikia raha kwa moyo. Sasa pia ningependa kuambia wasanii wengine hapo, kama kuna concert umeitwa, hujaambiwa kama kuna pesa, wewe hujauliza wewe mwenyewe. Isije concert ikaisha ukaenda fata manager, vipi vipi na hivi, nipe pesa. Kwa sababu hizo tumeona baadhi ya makanisa.
Mimi ningesema tu msanii, wewe uliyekuwa hapo msanii, jipangilie vizuri tu. Alafu inategemea kama wewe ni gospel artist, hata kama secular artist ama wapi, yaani bora ni mziki tu. Jipangilie tu vizuri ndio watu watakubeba vizuri. Unavyojibeba wewe mwenyewe kama ujipendi, utategemea mimi nikupende, ushaona? Wewe unavaa movie, unavaa vibaya, unavaa macrazy, unaweka nywele shagalabaga, alafu unatarajia nikupe milioni 1 uje uperform. Haiwezekani, umeona?
Gospel huo.
Eh, haitawezekana kabisa.
Huyo ni wa gospel sasa. Ah,
So guys, jipangeni. Alafu mimi ningesema kama wewe ni wa secular, piga secular. Na kama wewe ni gospel nani
Usikoroge Mungu,
usichanganye kabisa. Kwa sababu
usichanganye.
usichanganye vitu jamaa.
kuna watu tumeona wameimba gospel na wakaenda kwa nani?
Kuna mapigo yake guys.
Kuna mapigo.
Usichanganye gospel na secular wakati mmoja. Wewe mguu mmoja ni huo huo. Kama ni gospel, gospel.
Wewe gospel, ukibaki kwa secular baki secular.
Kama ni secular, yeah.
Kuna huyu msanii aliimba nyimbo Sikujui. Hiyo kitu na unaenda unaambiwa mbinguni Mungu anakuambia sikujui na unakumbuka uliimba gospel ukaenda kwa secular.
Kabisa. Tumeona wengi, tumeona kina Bahati, tumeona kina Mr. Seed.
Willy Paul,
Si kwa ubaya kubadilisha, lakini jamani, kama umeanza na gospel, enda nayo mpaka umalizie gospel.
malizia. Ujui.
Kama umeanza na secular, kama kina Diamond walianza na secular, wale endelea na secular mpaka pale Mungu atakukumbuka uingie kwa gospel.
Endelea na secular.
Ushaona? Mpaka pale Mungu labda atatuma watumishi wa Mungu hapo miaka ya mbele, hatuwezi jua.
Eh. Lakini sasa Diamond nani aliharibu Bahati?
Umeona? Hao waliharibu pati yao, lakini mimi ningesema kwa kizazi cha sasa, kama wewe ni gospel artist, remain to that line of gospel artist. Ndio itafika siku Mungu anakubariki hapo hapo, na hizi pesa mnazozitafuta kwa sana zitakufuata wewe mwenyewe hata bila kung'ang'ana sana.
Kwanza msanii wa nyimbo.
So guys, drop your comment there and we be blessed with those. Na pia changia mada, leta mada yoyote pale kwa page.
Kama uko na swali unarusha hapo tutakujibu.
Una swali wewe, rusha tu. Pamoja guys.
Tukinguruma wanatetemeka.
Radi FM, ngurumo wa haki.